Rahisi sana.
Yeah, of course.
Ilikuwaje?
Miriam ni sister, na kuna siku nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda kutembea tembea kidogo. Unajua mimi muda mwingi sana nakaa studio kufanya kazi. So nikakutana naye, ai bana, mimi napenda sana nyimbo zako. Thank you bana.
Ibraah, usiende speed hivyo.
Hivyo. Yeah.
Yaani usijaribu kwenda speed hivyo, inakuwa it makes sense. Yaani wewe unapenda kutoka, ulitoka ukaenda wapi?
Ah, yeah, nilitoka nilienda nakumbuka ilikuwa nadhani ilikuwa ni Seacliff Casino.
Ah, huko sasa una 12 unaelewa sasa. Ah, eh.
Naelewa sasa.
Kasino ndani.
Yeah, nilipoenda nikakutana naye hivyo yani. So ni sister, napohitajika kama kuna sehemu ya kumuuliza kitu chochote ambacho anaofahamu nacho, naweza nikampigia simu nikamuuliza. Yeah. Yes.
Siku kama wiki 2 ama 3 zilizopita alikuja hapa kwenye interview.
Yeah.
Ikapigwa nyimbo yako. Akasema, ngoma ya bebi wangu hii.
Bebi wake bwana.
Kwa sasa hivi sijasikiliza sana nyimbo, nisiwe mwongo, kwa sababu pia nilikuwa busy na kumix albamu yangu ishakamilika, isha submit na subiri mwezi mtukufu ishe. Kwa hiyo nilikuwa busy kidogo.
Ya mwisho kabisa basi kabla hujaanza kuwa busy.
Ya mwisho nakumbuka hapa katikati nyimbo zimetoka toka nyingi, lakini nilisikiliza nyimbo ya nani? Nyimbo kalikali fulani ya mapenzi hivi.
Nani huyu Ibraah huyu?
Nyimbo zilitoka nyingi bana.
Meneja anacheka.
Nyimbo zilitoka nyingi.
Unajua tutachukua simu yako tuangalie iTunes inaongea nini.
Mimi hata ukienda audio mark, ukienda sehemu yote huwezi kukuta kama nasikiliza huko. Mimi nasikiliza nyimbo inavyotokaga, naenda YouTube naiangalia, okay. Mtu kafanya nini, kashuti vipi, kafanya nini cha tofauti.
Yeah.
Yes, inaishiaga hapo.
Ah.
Yeah.
Umeridhika bwana 12 hapo?
Hapana. Itabidi tu nikubaliane naye.
Unaona kuna namna hataki kuwasikiliza wenzake.
Nitafanyaje sasa?
Sawa, Spa mbona kama simsikii ametulia. Sikusikii kabisa huko.
Huko?
Oh, umetulia tu kimya hapo unajaribu kuwaza vitu vyako.